Nasema mahali fulani Paulo alikuwa anahubiri, alafu alikuwa amekaa kiwete mahali fulani anasikiliza neno, na wakati anasikiliza, Biblia inasema akajengeka imani ndani yake ya kupokea uponyaji wa ule ukiwete wake. Alafu Roho Mtakatifu akamfunulia Paulo akasema, unamuona yule pale ana imani ya kupona. Paulo akamwambia pokea sawa sawa na imani yako. Akapokea pale pale. Kuna watu mtapokea uponyaji hapa hapa, sio swala la baadaye. Swala ni imani yako unaiwekaje kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la msingi unatakiwa kuliwekea maanani hapa. Ni nini Mungu hufanya mwanzoni anapokupa nafasi wewe? Ni nini Mungu anafanya mwanzoni anapokupa nafasi? Jana tulijifunza jambo la kwanza na tutaendelea nalo hata sasa. Anaachilia. Jambo la kwanza ambalo Mungu anafanya, anaachilia neema na kibali. Siwezi kurudia tulikotoka kwa ajili ya muda, lakini jambo la kwanza unalotakiwa kulijua ni kwamba Mungu anaachilia neema na kibali juu yako. Na nikasisitiza jana kwamba usije ukaanza kufanya jambo lolote bila kibali, kwa sababu hutafanikiwa. Kwa sababu chochote ili kistawi na kufanikiwa kwenye maisha ya mtu yeyote anayesema nimeokoka au anayemtegemea Mungu, ni lazima ajue kwamba kufanikiwa kwake kuna mhitaji Mungu kuliko anavyofikiria yeye. Ndiyo maana kufanikiwa kwa Mkristo ni zaidi ya kujishughulisha. Wanaojishughulisha ni wengi sana, lakini waliofanikiwa ni wachache. Ndio maana usije ukafikiri mtu hajafanikiwa kimaisha kwa sababu hafanyi kazi au hajishughulishi au hajitumi. No, sio wakati wote. Wengine wanajituma sana, lakini hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu wanajituma kwenye eneo ambalo kwanza halina neema ya Mungu. Na kama hakuna neema ya Mungu, maana hakuna nguvu za Mungu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nawatuma huko Kanaani, lakini mkienda msije mkajivuna kwa namna yoyote pale mtakapokuwa na mali. Aliwaambia kitu cha namna hii, akasema kwa sababu mimi ndiye niwapae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri ni zaidi ya kujishughulisha, ni lazima iwepo nguvu ya Roho Takatifu ili uweze kufanikiwa. Unaposikia watu wanaenda kwa waganga, wanaenda watu, wanachotafuta sio kwamba wanashushiwa hela kutoka mahali. Kuna nguvu ya ziada inayokuja kupushi mambo yao, inayokuja kuwapa mvuto kwenye mambo yao. Na sisi leo tupokee nguvu za Mungu aliye hai kwenye mambo yetu tunayoyafanya. Tusiende wenyewe kwenye kazi zetu, tuende na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende hivi hivi. Ndio maana hivyo ndo nimeshaanza. Mnasemaje watumishi wa Bwana?
Twende baba.
Ndio tunaendelea hivyo.
Kanyaga mafuta.
Kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa kazini haangalii ulichoandika kwenye makaratasi, anaangalia watu wanahitaji nini muda huo, na hiki ndio mnachokihitaji, maana ndicho kinachotoka. Mimi sikupanga. Paulo mahali pengine kwenye Biblia aliwaambia watu waliokuwa wanapiga vita huduma aliyokuwa nayo, akawaambia nimesikia habari zao, akasema lakini nitakuja ili nije ni testi nguvu zao hao wanaopinga huduma hii. Alafu aliongea neno zuri sana, akasema maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Manake ili kitu cha kimungu kisimame, sio bla bla nyingi za mdomoni, ni nguvu za rohoni ndizo zinazotakiwa. Ndio maana 2023 punguza maneno, ingiza vitendo katika ulimwengu wa roho. Ndio jambo la msingi, kwa sababu mambo hayatokei kwa sababu naongea sana. Mambo yanatokea kwa sababu ziko nguvu za kutosha katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wanaongea sana, unaongea nini? Vita vyetu sio vya mwili.
Ni vya jinsi ya rohoni. Sasa rohoni hatuongei rohoni. Rohoni tunatandika kwa nguvu za Mungu aliye hai. Usiishi kama mlala hoi, wewe ni mwana wa kifalme. Mungu wetu anayeishi na kutawala milele. Na ndio maana mimi ninaamini sisi ni zaidi ya watu wanaotegemea Freemason. Tunaye Freemason mkubwa kuliko mafreemason wote. Naye ni Mungu aliye hai, anayeishi na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza mambo matano kwenye kipengele cha neema. Leo tunaendelea na jambo la sita. Shetani anaweza kuiba, hilo ndio jambo la sita. Anaweza kuiba au kuharibu kibali ulicho nacho, lakini hawezi kuiba neema iliyopo juu yako. Yaani hiki ni kitu kiko. Ni kama ambavyo shetani anaweza kuiba nafsi, lakini hawezi kuiba roho wala hawezi kuiba mwili. Ila nafsi anaweza kuiba moyo, fikra ziko kwenye nafsi, mitazamo, maamuzi na nini, ni vitu ambavyo vinaweza kuibiwa mtu asipokaa makini. Ndivyo ilivyo hata kwenye swala la neema na kibali vinavyoachiliwa na Mungu. Shetani anaweza akaiba kibali kilichopo juu yako, lakini hawezi kuiba neema. Kwa hiyo ukiwa na neema, haijalishi kibali kimefukiwa wapi, kokote kiliko kinarudi, kwa sababu neema ipo juu yako. Na yeyote aliyeokoka na Mungu amekupa neema ya kusikiliza message, hata huko redioni wanaosikia muda huu, uwe na uhakika kama Mungu amekuletea ujumbe huu unasikiliza, manake neema bado iko juu yako. Kwa hiyo kama kibali kimepotea, ni saa ya kibali kurudi. Ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Ukisoma haraka haraka unaweza usione kitu kilichofichika. Wakati Esther anapata nafasi ya umalikia, maandiko yanasema Esther alipata neema na kibali kwa mfalme. Si unaelewa ninachosema? Alipata neema na kibali. Kwa mwanzoni, wakati Mungu anampa Esther nafasi, ilihitajika neema na ilihitajika kibali, vyote akawa navyo. Alafu baadaye wakati Wayahudi wanataka kumhitaji Esther wasaidie dhidi ya hila za Haman, shetani aliwahi kibali, lakini hakuwahi neema ya Esther. Sasa angalia kilichotokea. Walipoenda kuomba, Mungu hakurudisha neema kwa sababu neema ilikuweko. Alirudisha kibali. Na ndio maana maandiko yanasema yeye akapata kibali, sio neema tena, neema ilikuweko. Kwa hiyo unaweza ukawa na neema ya Mungu, kibali huna. Possible kabisa. Nitakueleza mbele ya safari, nitakueleza vizuri. Unaweza ukawa na neema ya Mungu, kila mtu akikuona naona huyu ni mtumishi, lakini kama kuna kitu anapungukiwa hivi, yaani unaona kabisa bana, kama kuna kitu hakionekani. Neema ipo hapo, lakini kibali hakuna. Jioni ya leo kibali kirudi katika jina la Yesu,
Amen. Amen.
kirudi mahali pake. Ndio maana unaanza sasa kuelewa kwa nini neema ni muhimu kuliko unavyofikiria wewe. Unaanza kupata picha kwa nini Mungu anatanguliza neema.
Ndio.
Na ndio maana bila neema ya Mungu tusingekuweko hapa tulipo. Mimi na wewe tusingekuweko. Yaani hata mimi nimesimama hapa kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Kasome maandiko, hata Nuhu, maandiko hayasemi alikuwa mtakatifu kuliko walioangukiwa na gharika ya maji wale. Ila maandiko yanasema Nuhu alipata neema kwa Mungu akawa salama. Kwa hiyo ukishapata neema tu, haijalishi kitu gani kimefichika wapi, ile tu neema kama ipo, uko salama. Uko salama. Ni swala Tu la kuitumia neema ikuletee matunda mazuri. Kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 3:23, nikusomee hiyo haraka haraka, alafu nitaje jambo la nne. Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 23 na wa 24, anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu, Bwana ndiye fungu langu. Husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Hiyo ni Maombolezo 3:23 mpaka 24. Alafu ukisoma mahali pengine utakuta maandiko yanasema ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii. Yaani unaanza kuelewa. Alafu anasema uaminifu wake na rehema zake huwa hazikomi. Sasa rehema hazikomi sio kwa sababu hazitakiwi kukoma, kwa sababu rehema ilikuja baada ya neema ya Mungu. Kwa hiyo anaposema rehema za Mungu hazikomi, manake hata neema ya Mungu haikomi. Kwa sababu kama rehema za Mungu zingekoma, manake na neema ya Mungu inakoma. Kwa hiyo rehema za Mungu juu yako hazina mwisho, zipo tu, zinakufunika mchana na usiku, ndio zimetamalaki tu. Ndichotaka uone, shetani anaweza kuiba kibali, lakini si neema. Na kwa hiyo kabla ya kuomba kibali, omba kwanza nini? Neema. Kila msimu una neema yake. Ni jambo la saba. Kila msimu au kila wakati, kila majira yana neema yake. Usiishi kwa mazoea. Usiishi kama mwaka jana. Usifanye kama ulivyofanya mwaka jana. Kuna neema yake. Usiipuuzie neema ya mwaka huu ukijua Mungu wa mwaka jana ni Mungu wa mwaka huu. Mungu wetu hazoeleki. Mungu wetu ni mpya kila siku. Kwa hiyo mwaka huu una namna yake. Alivyokushindia jana sivyo atakavyokushindia leo. Leo ina namna yake, kesho ina namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafikiri natania, kasome maandiko. Kipindi fulani kule Samaria ilitokea njaa kubwa sana. Alafu mfalme akamlaumu Elisha. Akasema hawa watu wanaotusumbua hawa Washamu, kuna muda tuliwanasa, wewe ukasema tuwape tu chakula walipopigwa upofu, tungewaangamiza wasingetuteka nyara namna hii. Kalalamika sana mfalme. Elisha akaenda akaomba mbele za Mungu. Mungu akasema nenda kamwambie kesho panapo majira kama haya vitu vitashuka bei kurudi kama kawaida, kwa sababu njaa ilikuwa kali kiasi ambacho watu walianza kula mpaka watoto wao. Kwa hiyo wanafika mahali wanamchemsha mtoto wanakula kama chakula ili wasife njaa. Vitu vilipanda mara 80 zaidi. Biblia inaeleza wazi kabisa. Alafu sasa angalia, Mungu anasema kirahisi tu, anasema kesho panapo majira kama haya. Yaani maana yake ni kwamba leo mnalia, kesho ni kicheko. Ndicho anachojaribu kuambia Mungu. Alafu sasa hao watu wameshazoea. Msaidizi wa mfalme akamwambia Elisha akasema, wewe ndugu, hata kama mbingu zingefunguka hili jambo haliwezekani. Unajua Elisha alimwambiaje? Kuona utaona lakini hutakula. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani, maandiko yanasema. Kwa hiyo neema ya Mungu ili ifanye kazi inadai imani. Nitakueleza hapo mbele kidogo. Ila ninachotaka ukione hapa ni kitu gani? Ni kwamba leo ya Wasamaria ilikuwa ni ya kula watoto, lakini kesho ya Wasamaria ilikuwa ni ya maisha bwerere. Vyakula vitashuka bei, maisha yatakuwa rahisi mjini, watu wataenjoy life. Sasa inakuwaje kuwaje ndani ya masaa 24 mambo yamebadilika? Hiyo ndiyo nguvu ya neema ya Mungu. Yaani haionyeshi itakuwaje. Ndio maana usijaribu kutafuta njia za Mungu za kukufanikisha, haziwezi kuonekana, hazionekana. Anasema njia zake ziko juu sana, kama ambavyo mbingu iko mbali na dunia. Kwa hiyo ukitafuta Mungu atafanikishaje, huwezi kuona. Aliyejua kwamba Mungu atatumia wenye ukoma wanne kuleta chakula ni nani? Aliyejua ni nani? Na ndio utasoma Zaburi, inaeleza jinsi ambavyo Mungu wetu ni mfadhili.
Juu ya hii pointi ya 7, ile 136 mpaka 126, kila mstari unaeleza juu ya Mungu kuwa ni mfadhili wetu. Kwani nisome haraka haraka mistari michache, siwezi kusoma yote, lakini nataka uone tu jinsi ambavyo Mungu anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alafu anasema mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa angalia, wana anasema yeye peke yake afanya maajabu makuu. Ndivyo alivyoambia Yeremia, nitakufundisha na kukuonyesha baadhi ya vitu. Alafu anasema niite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa lugha nyingine ni kwamba kazi yako ni kuniita tu, lakini nitakapokuwa na kuonyesha utaona vitu ambavyo hujapata kuona. Sasa hapa najaribu kusema yeye peke yake afanya maajabu makuu. Alafu mstari wa chini, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sijui kama unaelewa maana ya mfadhili ni nini. Manake utakapokuwa unalia njaa, mtazame Mungu kama mfadhili, ondoa njaa. Mahali utakapokuwa umekosa amani, mtazame Mungu kama mleta amani, kwa sababu yeye ni mfadhili wako. Usiwe na wafadhili wanadamu, wanadamu wanaweza wakakuangusha mahali. Mwache Mungu kama mfadhili wako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 10, yeye aliyewapiga wa Misri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hebu wote tujue hili, fadhili za Mungu hazina kikomo, ni fadhili za milele, haziishi mahali, zipo tu. Kwa hiyo kesho Mungu ni mfadhili wako. Kesho kutwa Mungu ni mfadhili wako. Mwakani Mungu ni mfadhili wako. Alivyokufadhili leo sivyo atakavyokufadhili kesho. Kesho kuna neema yake. Kama ulilia leo, kesho ni kicheko. Usifikiri Mungu wa leo ni Mungu wa kesho. Wewe mwamini Bwana, kesho utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neema ya Mungu, jambo la 8. Tulisema yapo 11, leo lazima tuyamalize. Tunaingia la 8. Unaweza kusema ni kama tunamaliza sasa hivi, aliyekudanganya nani? Neema ya Mungu juu ya mtu inaweza kupungua au kuongezeka. Hili ndio jambo ambalo nataka nisisitize leo. Alafu nieleze vitu vinavyopunguza neema na watu hawajajua. Kwa sababu tumezungumza tokea jana, lakini hatujaeleza kwa nini watu mambo yao hayaendi. Wengi wamepungukiwa neema na hawajajua vitu vinavyopunguza neema. Waebrania 12 mstari wa 14 hadi wa 17. Pointi yetu ni neema ya Mungu juu ya mtu inaweza kupungua au kuongezeka. Waebrania 12:14 mpaka 17, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana, pointi yetu ya msingi, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu. Mkiangalia sana, maana yake anaweka msisitizo. Unajua maana ya mkiangalia sana? Maana yake mkichunga, mkiwa makini, mtu asiipungukie neema ya Mungu. Alafu anasema shina la uchungu. Kwa hiyo dalili mojawapo za mtu aliyepungukiwa neema ya Mungu, sikiliza vizuri, ana uchungu ndani. Kwa hiyo ukikuta una maisha ambayo bila kujali changamoto ni kali kiasi gani, kama imezalisha uchungu, una maumivu ya moyo, uchungu unakutesa, na kwa hiyo umepungukiwa neema. Hata kama hunielewi kirahisi, lakini ndio ujue kwamba dalili mojawapo ya mtu ambaye amepungukiwa neema ya Mungu ni kuishi maisha ya uchungu, maumivu muda wote. Haijalishi wanakutesa kiasi gani, haijalishi kitu gani kinafanyika, lakini ukishaona tu uchungu umekutesa tu, neema imepungua. Kwa sababu matatizo yapo na Mungu hayazuii matatizo, lakini Mungu haruhusu matatizo yatuendeshe. Yaani hilo kata. Ukishaona matatizo ya kama unakuja, neema ikishaingia tu automatically inakaa pembeni. Ngoja nikupe mfano. Hana wakati anapata shida ya mtoto, alafu mwenzake ana watoto, mume wake anampelekea sadaka kule Yerusalemu kama kawaida. Maandiko yanasema alikuwa anaumia moyoni. Alafu siku moja akaenda madhabahuni kuomba, akalia sana, akaenda pia na sadaka. Akamwambia, aise, umelewa au inakuwaje? Akasema, no, sijalewa, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Ndicho Alipomweleza namna hiyo akaendelea kuomba. Alipoomba, maandiko yanasema alipata majibu yake muda ule ule. Ahadi ya Bwana ikaja kupitia Eli kwamba utapata mtoto. Lakini alipotoka pale hakuwa na mtoto. Lakini kasome Biblia inachosema. Inasema hakuhuzunika wala hakulia tena tokea wakati huu. Sio kwa sababu Mungu amempa mtoto, ila kwa sababu au mjue Mungu. Labda nikupe mfano utanielewa. Kwa mfano, nina njaa leo, alafu sijui lini nitapata chakula. Alafu nina njaa leo, najua kesho kuna chakula. Kesho kuna chakula. Maandiko yanasema hatumo gizani sisi, hatumo gizani sisi tuliookoka, wewe hatuko gizani. Kwa kama hatuko gizani, maana lazima tujue na tumjue Mungu aliyetuita. Yesu wakati anaelekea kuteswa, amepanda punda, amekaribia Yerusalemu. Maandiko yanasema alipoiona Yerusalemu, ungelijua yapasayo amani. Hivi naelewa alichokuwa anasema. Maanake ninyi ndugu mpo katika mazingira ambayo si sawa sawa kwa Zakaria. Alafu anasemaje kule mwisho? Anasema kwa sababu hamkujua saa ya kujiliwa kwenu. Hiyo ni Luka 19:41 mpaka 44. Tasoma.
Pointi ya tatu ni nini?
Tuko ya sita, mtumishi, kutambua ya kupasayo au kumjua Mungu. Tumeshaandika ndio yuko kwanza ya tatu, sisi tuko ya sita. Roho Mtakatifu ameshashuka hapa.
Nimeandika.
Ameshaandika he. Yesu anasema kwa sababu hamkutambua ya wapasayo yanayoweza kuleta amani. Anasema kwa jinsi hiyo adui watawajengea boma na mtatekwa. Kasome inaeleza, najaribu tu kusevu muda hapa. Inaeleza vizuri kwamba watavamiwa na maadui, lakini sio kwa sababu wanatakiwa kuvamiwa, ila kwa sababu hawajajua. Ni ukosefu wa maarifa tu. Jue sana Mungu ili uwe na amani. Si ndivyo inavyosema Ayubu 22:21? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo amani imefichwa kwenye kumjua nani? Sasa watu wanataka, mimi nataka maisha ya amani, alafu Mungu amempiga teke. Utapataje amani? Utapataje amani? Wakikutukana leo, alafu Mungu akakwambia huo ni mtaji wako wa kukuinua kesho. Utaliaje? Zaidi zaidi utaomba maadui waongezeke. Usichojua maadui ni mtaji. Marafiki wengi ni nuksi tupu. Usipende marafiki wengi, penda maadui wengi, kwa sababu maadui wengi ni mtaji. Hujajua, hujaelewa. Mti wenye matunda ndio upigao wanaopiga mawe. Kwa hiyo kama hauna maadui ni mti usiona nini, watumishi wa Bwana. Una matunda wewe. Unapendwa na kila mtu. Wewe ni nani unayependwa na kila mtu? Hata soda hazipendwi na kila mtu. Hata sukari haipendwi na kila mtu. Wewe ni mtu gani unataka kila mtu akupende? Uwe na wengi wanaokuchukia ili ufanikiwe 2023. Kwa sababu wanapokuchukia ni kama wanakujengea barabara ya kukufanikisha. Utastawi kama mti wa Lebanoni, stawi 2023 kwa jina la Yesu aliye hai. Usitawi, ustawi kila mahali, ustawi. Nguvu za Mungu ziko hapa. Pokea hayo ninayoyasema katika jina la Yesu. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza yenye vipengele sita, lakini maisha ya dhambi yanapunguza pia neema ya Mungu. Kama tumesoma vizuri na tumeelewana pale, unakuta anasema hivi: mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi. Kwa hiyo asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu, kama Esau aliyeuza urithi, anaendelea na kuendelea, lakini anasema asiwepo. Mahali pengine maandiko yanasemaje? Kwenye Warumi 3:21 mpaka 26. Watu wengi wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Kwa hiyo dhambi inapunguza nini? Utukufu. Na kwa hiyo tokea Adam utukufu wa Mungu Ya neema. Sikiliza vizuri, alileta neema ili aje afute ile hali ya dhambi iliyokuwepo ikapunguza utukufu. Kwa neema ilipokuja, imekuja na wokovu. Wokovu ulipokuja, umekuja na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Yesu alafu unaendelea kutenda dhambi, unajiharibia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unajipunguzia neema ya Mungu aliye hai. Yakatae maisha ya dhambi mwaka huu. Na ninakuombea kama kuna mahali ulimkosea Mungu, na wale wanaonisikiliza redioni pia, popote pale ulipo, neno hili ni kwa ajili yako. Pokea rehema katika damu ya Yesu aliye hai. Na tena uwe na utatembea kwenye neema ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta maandiko yanasema tuseme nini basi kwenye Warumi 6:1-2? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Alafu nakuta anasema hasha. Anachojaribu kusema ni nini? Tukiendelea kutenda dhambi neema itapungua vile vile. Ila tukikataa dhambi neema itakuwa nyingi. Lakini pia kutomcha Mungu ni jambo lingine linapunguza neema. Kutothamini nafasi uliyopewa na Mungu. Ndicho alichofanya Esau. Mlo mmoja tu akauza nafasi. Kuna watu wengi mnadharau nafasi mlizopewa na Mungu kwa vitu vidogo sana. Napuuzia tu. Napuuzia tu. Na kama kuna mabinti hapa au vijana ambao hawajaoa na kuolewa, usijichanganye kutaka kumridhisha mtu fulani kwa sababu labda umeambiwa na watu fulani au unafikiri anakupenda sana. Kama moyo umekataa kwamba hajabeba kitu ambacho na wewe umebeba, usije ukalazimisha kuolewa naye au kumuoa, kwa sababu ukitaka kumfurahisha yeye alafu kakosana na Mungu, neema ya Mungu inaondoka kwako. Na ndio maana mimi nasemaga siku zote, hata kule ninakoabudu, wewe chunga uhusiano wako na Mungu, vingine vifuate baadaye. Hilo ndio jambo la kwanza. Unahangaikia vitu vingine hivi vya nini? Si niseme, lakini nitasema labda wakati na nani. Nafikiri rahisi. Namba 9. Neema ikihama na nafasi inahama. Hili ni jambo la kukumbuka. Neema ikihama na nafasi inahama. Na tulishasema ndani ya nafasi yoyote kuna neema ya Mungu, au neema inaanza. Na neema inatofautiana kati ya mtu na mtu. Na lazima tufahamu kwamba alichokosea huyu na alichokosea yule, hata kama makosa yanafanana, kuna mmoja kinaweza kikapunguza neema, mwingine kisipunguze. Ni jambo. Yaani mimi nimeiba na mtu fulani ameiba, Mungu ataangalia huyu ameiba katika nafasi hii niliyompa, ameiba, hanifai kabisa. Lakini kuna mtu naye ameokoka hivyo akaiba, Mungu anasema hapo nimsamehe, aendelee na safari. Yaani Mungu ana value kwamba kwa nafasi hii huyu anafanya hiki, hanifai kabisa. Kwa hiyo neema yake inaondoka. Na watu wengi hawajajua kwamba msamaha ni tofauti na kurudi kwenye nafasi. Watu wengi hawajajua. Watu wengi wanafikiri Mungu akimsamehe basi amemrudishia nafasi. Sio sawa sawa. Ukikosea Mungu ni mwingi wa rehema, Biblia inasema. Anaweza akakusamehe na mbinguni ukaenda. Lakini ukiwa duniani anahamisha nafasi yake, anampa mtu mwingine. Lakini wao alishakusamehe siku nyingi. Alimsamehe Musa, na hata shetani alipotaka kung'ang'ania mwili wa Musa, maandiko yanasema Mungu alimtuma Mikaeli kwenda kupambania mwili. Alafu angalia Mungu alichosema, nimekusamehe lakini Kanaani huingii. Manake nimekusamehe lakini nafasi yako sikurudishi. Na ndio maana lazima ujifunze kuomba toba. Unapoomba toba, omba pia Mungu akurudishie nafasi. Kwa sababu kuna watu wanafikiri akisamehewa kila kitu kimerudi. Kama uliomba msamaha na nafasi haijarudi, na kuombea muda huu neema ishuke juu yako, nafasi yako irudi pia mwaka 2025. Israeli, kasome Nimewasamehe, lakini hakuna anayeingia. Wote waliozidi miaka 20 kwenda juu, hata mmoja haingii isipokuwa Yoshua na Caleb. Na mimi huwa nashangaa sana kipindi alichosema haya maneno, Musa na Haruni walikuwa hawajakosea kutangaza mwisho tangu mwanzo. Mungu alijua Haruni na huyu hawataingia. Ndio maana lazima ujue kinachomfunga Mungu sio ahadi, ni agano. Hey. Watu wengi sana wameahidiwa na Mungu na wanafikiri kwa sababu Mungu ameahidi basi atatimiza. Kitakachofanya Mungu atimize sio Mungu, ni wewe. Kinacholinda ahadi za Mungu sio Mungu, ni wewe. Si tunaelewana anachosema?
Tuko pamoja.
Kalichokuahidi Mungu kimefungwa kwenye utaratibu wa kimaisha wa wewe, sio wa Mungu. Na ndio maana ningewashauri mfike mahali ambapo mnafunga agano na Mungu. Usiishie kuahidiwa. Fika mahali uingie kwenye agano na Mungu. Ukifunga agano, hata uende Midiani atakufuata, hata uende wapi Misri atakufuata, kwamba wewe nina agano na wewe, ni wa kwangu, njoo, njoo, njoo. Atafanya kila linalowezekana. Ndicho kilichofanya Mungu akamfuata hata Yona huko huko anakotaka kukimbilia. Hakumwacha tu, no, alimfuata. Ni agano lilikuwa linadai, nina agano naye. Mungu aagane na wewe maisha yako yaliyobakia hapa duniani. Liwepo agano, usiishi kwa ahadi. Ahadi ni kama uchumba, agano ni ndoa. Funga ndoa na Mungu aliye hai mwaka huu. Yaani akianza, akishaanza, akishaona tu kuna shida mahali. Ndio maana Petro alikuwa hana imani, lakini alipoanza kuzama alilia, Mungu alimshika mkono. Kwa hiyo usije ukafikiri una imani kiviwango vyote. Hapana, si kweli. Kuna mahali imani inayumba tu. Wewe mwambie tu Mungu, nishike mkono, nina agano na wewe. Mimi siko hapa duniani kwa ajili yangu, nipo hapa kwa ajili yako wewe, ili kukutumikia. Nishike mkono, ninazama mahali fulani. Mungu atakushika mkono kwa sababu ana kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Esau alipoteza, alitubu. Si tumesoma huko, alitafuta hata kwa machozi. Maandiko yanasema maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Lakini kasome, alisamehewa. Ndio maana Mungu alimfanya kuwa taifa kuu pia. Lakini agano lilienda kwa nani? Kwa Yakobo. Na mimi nataka sisi tulioko hapa tunaosikia ujumbe huu tutembee kwenye agano, sio kwenye ahadi ahadi tu. Tuwe watu wa kiagano na Mungu wetu aliye hai. Hiyo ndio inatufaa. Kiasi ambacho hata kama watu wengine watatengeneza mazingira kama kina Ishmaeli kwamba amezaliwa mwingine, unajua Mungu, huyo Isaka haji, Mungu anasema no, agano langu ni kwa Isaka, agano langu ni kwa mama fulani, sitahama, ni kwa huyu. Mungu hata wamletee watu wazuri kiasi gani, bado akuone wewe ni wa maana, akuone wewe ni wa maana, asikuhame kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi mojawapo ya neema ya Mungu inayotangulia anapokupa nafasi ni kufunika udhaifu ulionao. Ndiyo kazi ya neema. Ni jambo la 10 hiyo. Bado moja ndo tunamaliza. Kusoma ile Wakorintho wa pili 12. Korintho wa pili 12 6 mpaka 10. Labda utasoma kwa wakati wako, lakini unakuta maandiko yanasema Paulo alikuwa na mwiba uliokuwa unamsumbua na alimsihi Mungu mara nyingi sana. Lakini maandiko yanasemaje? Alipokuwa anamsihi sana Mungu, Mungu alimwambia, kwa nini unahangaika? Unaomba udhaifu huo uondoke. Haujui kwamba mimi natimilika katika udhaifu? Sasa kama kasikilize neno la ajabu alilosema. Alisema, neema yangu ya kutosha.
Yaani Mungu haondoagi udhaifu, ila neema inaenda inakaa kwenye udhaifu. Kwa hiyo unajionekana umekamilika, sio kwa sababu ni kweli umekamilika, ila kwa sababu umekamilishwa na msalaba. Basi Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma ile, kwani angalia hapa chacha, Waebrania 13:20 mpaka 22 anasema, basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Kwa hiyo anayetufanya kuwa wakamilifu ni Yesu Kristo. Ndiye anayetufanya mimi na wewe kuwa wakamilifu. Awafanye katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye milele na milele. Amin. Miongoni mwa watu waliokwama kwenye jambo hili ni pamoja na Musa. Jambo gani? Jambo la imani. Unajua, ngoja nikueleze, ili neema ikae kwenye udhaifu inadai imani. Ukikosa imani, neema haikusaidii kwenye udhaifu. Musa alikuwa na shida ya kuongea. Kasome maandiko. Wakati Mungu anamtuma kwenye Kutoka 4:10 mpaka 17. Wakati Mungu anamtuma Musa alimueleza ile changamoto. Akasema, je, mimi siye Mungu niliyeumba kinywa? Alimwambia maneno ya aina hii. Akamweleza jinsi ambavyo Mungu anaweza. Kwa lugha nyingine, Mungu akikupa nafasi alafu una udhaifu, maana anachojaribu kusema ni kwamba nimekupa fursa ya kushughulikia udhaifu ulionao. Kwa hiyo lazima umwamini Mungu kwamba atakaa kwenye ule udhaifu. Musa akagoma. Akasema, Mungu, tafuta mtu wa kumtuma pamoja naye. Mungu akasema, okay, yuko Haruni, lakini kasome vizuri. Biblia inasema Mungu alikasirika.
Samahani mwalimu, kuna mtu hapa atachanganya udhaifu na dhambi.
Ndio. Aha, labda nifafanue vizuri. Udhaifu sio dhambi, ila udhaifu unapelekea watu wengi kutenda dhambi.
Sawa sawa.
Hapa zinaeleweka vizuri. Udhaifu si dhambi. Kwa mfano, kuna watu wana udhaifu wa kukasirika haraka. Ni udhaifu, yaani kila kitu nakasirika, si dhambi. Lakini unataka kurudi kwenye Biblia. Biblia inasema hasira hukaa kifuani pa pumbavu. Kwa hiyo ukijikuta umekasirika haraka, lazima uanze kuomba mbele za Mungu akuondolee hilo jambo, maana aje kae kwenye huo udhaifu, ili usikasirike haraka, kwa sababu pia Biblia inakataza kukasirika haraka. Kasome maandiko, inakataza. Na kuna watu wana udhaifu wa kukaa na hasira muda mrefu. Ni lazima neema ya Mungu ije ikae ili asikae na huo udhaifu. Biblia inasema mnaweza mkakasirika, haikatazi 100% kwamba mtu hawezi kukasirika, lakini inakataza mtu kukaa na hasira muda mrefu. Kwa hiyo ukikaa na hasira muda mrefu ni dhambi. Ukikasirika si dhambi. Ila ukianza kukasirika haraka haraka pia ni dhambi. Si nimeeleweka? Kukasirika si dhambi, lakini kama utakasirika haraka haraka kila wakati bila kushughulikia udhaifu ni dhambi. Na kama utakasirika masaa yanaisha 20, siku inakatika, Biblia inasema jua lisichwe, bado hasira ipo kifuani. Maana ukilala na hasira mpaka kesho ni dhambi tayari. Kwa hiyo unaweza ukaona watu wangapi nimemkosea Mungu hapa mlipo. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naeleza imani jinsi ambavyo ni ya muhimu, na Musa alikosa mwanzoni ikapelekea kumkosea Mungu, kukosa msaada wa neema ya Mungu kwenda kukaa kwenye ule udhaifu aliokuwa nao, akakosa. Hata Zakaria kwenye Luka 1:18 mpaka 20 alikuwa kuhani mkuu, ameingia patakatifu pa patakatifu, zamu yake imefika kwenda kuomba. Na maandiko yanasema wakati anaomba Roho akaja akasema, mtapata mtoto, mtamzaa Yohana, ataitwa nini na nini. Alafu maandiko yanasema hakusadiki.
Unajua kilichotokea? Malaika akasema utakuwa bubu mpaka atakapozaliwa. Alafu anasema kwa sababu hukusadiki. Kusadiki ni kuamini. Kwa hiyo neema ya Mungu. Kwa nini hakuamini? Walikuwa wamepita umri wa kawaida wa kupata mtoto yeye na mke wake kama kwa Ibrahimu. No, I mean kwa Ibrahimu na Sara, yes. Angalia Biblia inasema Ibrahimu alihesabiwa kuwa baba wa imani kwa sababu aliamini. Alafu Zakaria nini kilitokea? Imani iliyumba kwenye karatasi. Kwa kweli huyu ni Yohana. Ndo anaanza kuongea. Kwa unaweza ukawa bubu bila sababu za msingi, kwa sababu ya kukosa imani. Imani inatupa haki na mwenye haki wa Mungu lazima aishi kwa imani. Jambo la 11 la mwisho, muda wetu unakimbia sana. Unaweza kuwa na kibali mbele za Mungu na usiwe na kibali mbele za watu. Na hili ndio nataka kumalizia leo. Tumeiona hii changamoto kwa Esther kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Na neema ya Mungu inapokuwa juu yako maana kuna kibali mbele za Mungu. Lakini haimaanishi unakuwa na kibali mbele za watu. Si kweli. Ndio maana ukiona watu wanakukataa, usikasema ni Mungu amenikataa. Sio wakati wote. Mungu anaweza akawa anakukubali, lakini watu wanakukataa. Ndio maana watu wakikukataa, usijali. Mungu anaweza kuwa anakukubali vizuri sana. Hangaika Mungu akikukataa. Hasa mbaya zaidi, kuna watu wanakubalika na watu, lakini kwa Mungu ni sifuri. Wapo hao, yaani popote akipita, mpendwa mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, shika 10,000 hii mara moja, lakini kwa Mungu hamna kitu. Hana kitu. Lakini watumishi wa kweli, kibali mbele za watu shetani anakitafuta sana. Changamoto hii tumeiona kwanza kwa Esther, lakini Nehemia alikuwa nayo. Ngoja nikusomee. Nasoma maandiko mawili nafunga. Dakika zimeshaisha. Nehemia 1:11. Maandiko mawili. 11 mstari wa kwanza nasema. Okay, sorry, nimefungua. Aya, anasema, E Bwana, nakusihi, litege sikio lako, uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu. Nilipotafuta kwenye lugha Biblia za Kiingereza, hili neno upendeleo kwa mfalme. Anaomba neema kwa Mungu ipo na kibali, lakini Biblia inasema Esther alipata kibali na neema kwa mfalme. Kwa neema ya Mungu ikiwa juu yako, neema ya Mungu inakwenda pia mpaka kwa watu. Kwa hiyo huyu alikuwa nayo kwa Mungu, lakini Mungu amemwambia katumike kwenye nchi, lakini hakuna kitu. Mfalme hampi ruhusa. Kwa hiyo akitaka kusema kawaida anapata uzito, alienda akaomba. Alafu kama hujasoma vizuri, angalia, anasema ukamjalie mtumishi wako leo. Manake kama Mungu amempa jukumu, alafu kibali kwa watu wanaotakiwa kumpa ruhusa hakipo, akiomba mbele za Mungu, Mungu hasubiriki kesho. Chochote ambacho ni hila za shetani hakisubiri kesho. Na ndio maana kama kuna chochote shetani amefunga, usimwambie Mungu itakapokupendeza, mwambie Mungu achilia leo, na mimi naachilia baraka zako leo, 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 si swala la kesho. Kasome, Elia alikuwa na changamoto hii, alikuwa na huduma kubwa sana, lakini mbele za watu alikuwa hana kibali. Kasome Biblia. Alipoenda kuomba alisema na ijulikane kesho leo. Alisema ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako na kwamba nimefanya haya kwa jina lako na kwamba umefanya haya ili wakujue wewe na kwamba umefanya haya ili wavutike wakujue wewe. Mambo makubwa manne, lakini pointi kubwa mbili ninazotaka uzione. La kwanza kubwa, Mungu alifanya ili kumthibitisha Elia kwamba ni wa Mungu. Kwa sababu watu wanahubiri, jamani, jamani, acheni, acheni. Anaomba na mvua imenyamaza miaka 3.5, lakini bado watu hawamuelewi. Akasema Mungu ijulikane leo.
Ijulikane leo kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Ijulikane leo kwenye biashara zako katika jina la Yesu aliye hai. Ijulikane ndani ya ndoa yako na biashara zako katika jina la Yesu aliye hai. Mahali popote shetani amekukwamisha, isijulikane kesho, ijulikane leo, kwa sababu chochote alichokwamisha shetani kimekutesa muda mrefu. Sasa muda wa kufunguliwa umefika. Simama mahali ulipo tuombe. Habari za Eliya ni ile Wafalme wa Kwanza 18 36 mpaka 37. Sana tena sana. Lakini si kwamba neema ya Mungu haiko juu yako. Na tumeshaomba hapo wakati tunahubiri kwamba kama kuna kitu ulikuwa umemkosea Mungu, amini kwamba kupitia ibada hii Mungu amekusamehe. Na mimi nakuombea Mungu akusamehe. Mahali popote ulipomkosea Mungu, Mungu akusamehe. Wala usiishi tena kwa wasiwasi. Mungu wangu aliye hai akusamehe. Mungu wasamehe watu wako. Wasamehe Yesu. Warehemu kabisa. Damu yako ingali inanena mema. Naomba uwasamehe. Naomba uwasamehe. Naomba uwasamehe. Naomba uwarehemu Baba. Wewe ni mwingi wa rehema, maandiko yanasema. Naomba uwasamehe na wanaotusikiliza redioni pia. Najua wengine hawako sawasawa na wewe, wamepungukiwa neema yako. Naomba uwasamehe. Naomba damu yako inene mema. Na kama unajua kuna mahali ulimkosea Mungu, nyosha mkono wako tuombe rehema hapa. Nasikia kuomba rehema kwanza. Sijui ni mahali gani umemkosea Mungu, sione aibu kama utasogea mbele, Mungu anajua. Lakini naomba toba kwa ajili yako. Mungu akusamehe. Mungu akurehemu kabisa. Mungu akuponye kabisa. Mungu akutakase kabisa kwa damu yake. Mungu akuoshe. Nyosha mkono wako kama unajua kuna shida mahali fulani ilipelekea ukamkosea Mungu. Sogea mbele kwa imani. Kuna kitu nataka tuombe rehema hapa, na kuna neema tunaiachilia isiyo ya kawaida utakayotembea nayo mwaka huu. Sione aibu. Biblia inasema ukinionea aibu mbele za watu, na mimi nitakuonea aibu mbele za Baba. Anasema Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukiomba ukipata shida kutengeneza na Mungu, inakula kwako, haiwezi kula kwangu. Mimi naomba rehema peke yake, na wewe unatamka kwa neno lako. Mungu wangu aliye hai, uwasamehe. Hii nafasi hairudi tena. Kama Mungu alinituma Mbeya, uwe na uhakika kuna watu Mungu anataka kufanya matengenezo makubwa sana. Wala usijaribu kupuuzia hii jambo.
Sina muheshimu nani kama si wewe,
Bado nakusubiri. Cheza na fursa, umekwisha. Mimi sikutishi wala sijahubiri kwa kumtishia mtu. Ni Roho mwenyewe anataka tuombe toba. Kuna matengenezo makubwa sana yanaachiliwa hapa, na kuna neema kubwa sana inaachiliwa hapa, na kuna uwepo usio wa kawaida. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu kwa imani. Sema, Baba Mungu. Waimbaji, naomba tusubiri, tuko nje ya muda. Sema, Baba Mungu, Yesu aliye hai. Nguvu zako zisizopimika Baba ziachiliwe juu yao, wapokee uamsho, wapokee bubujiko. Ijulikane leo wala si kesho, ijulikane leo wala si kesho. Walipoonewa na adui ijulikane leo, walipoteswa na adui ijulikane leo, walipopelekeshwa na adui ijulikane leo, walipoonewa ijulikane leo, wala isisubiri kesho. Hawa ni hasara kwa adui, ni saa ya kufunguliwa, ni saa ya kuwekwa huru. Wapokee muujiza wao, wapokee baraka zao, wapokee neema yao, wapokee utiisho wako katika jina la Yesu. Niseme nini Mungu? Watu hawa ni wa kwako, hawa ni watumishi wako, ninawasogeza kwako, uwafanikishe zaidi na zaidi kwenye shughuli zao. Wengine wamekwama kwa sababu ya neema yako kupungua, iongezeke Baba. Tumekamilisha juu ya jambo hili la neema, kesho tutaanza kitu cha pili. Mungu, ninaiachilia neema yako mkoa wa Mbeya, naiachilia neema yako mkoa wa Songwe, naiachilia neema yako mkoa wa Rukwa, naachilia neema yako Njombe, Iringa, naachilia neema yako nchini Tanzania. Mahali popote sauti hii inafika, neema yako. Mahali sauti hii haifiki ndani ya nchi hii, neema yako. Neema yako imiminike na utupe wasaa sasa kwa ajili ya jambo jipya la kesho. Ninakushukuru kwa sababu wewe umekwisha kufanya. Uhimidiwe sana. Naomba tukaketi. Natosha, natosha, natosha. Sijui kama kuna mtu hajaokoka na amehudhuria semina hii, tukupe nafasi, tusije tukakuzuia tukifikiri wote ni wapendwa. Kama kuna mtu hujaokoka na uko hapa, njoo tukuombee ili uokoke. Sogea, sogea hapa mara moja, maana nilikuwa nataka kushindana na Roho, ananiambia tangaza hili jambo, halafu nikaogopa, kumbe kuna mtu. Si jambo la busara kushindana na Roho Mtakatifu. Nyosha mkono wako wa kulia. Moja, weka maiki hapo mara moja, sababu yuko peke yake. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako, nimesikia neno lako, naomba unisamehe dhambi zangu zote.
Kuja mbele ya uso wako, nimesikia neno lako. Baba, unisamehe dhambi zangu zote.
Ninakuamini wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakuamini wewe kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Kuanzia sasa nimeokoka.
Naomba Roho wako Mtakatifu aje ndani yangu, akae mchana na usiku na kuniongoza siku zote, katika jina la Yesu aliye hai,
Naomba Roho wako Mtakatifu aje ndani yangu, akae mchana niongoze siku zote. Katika jina la Yesu aliye hai.
amen.
Amen.
Mungu Baba unaishi na kutawala, ninakushukuru kwa ajili ya sauti yako hii, na unirehemu kwa kutaka kupuuzia jambo hili. Maandiko yanasema mbinguni ni furaha anapookoka mtu mmoja. Ninaamini ni furaha isiyo kifani kwa kuokoka kwa mtu huyu, na hata wale walioko huko redioni, Jehova Jire, kama wameguswa kuokoka, ninatangaza kuokoka kwao popote pale walipo kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, wakili ndani ya roho zao wafunguliwe. Na Baba huyu namtangaza kuwa mtumishi wako, na ile nafasi ambayo umeikusudia juu ya maisha yake ninaiachilia juu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Roho zote za giza, nguvu zote za kipepo na nizifukuza kwa jina la Yesu. Hata guswa na shetani tena. Neema yako ya kimbingu itamfunika katika jina la Yesu. Shangilie Bwana wetu.